CCM safi, Magufuli safi. Mimi naitwa Charles Adieli Abraham, ni mkazi wa Utoto, ni wakili lakini pia nilitia nia. Lakini pia niliwahi kuwa katibu wa Chadema wa wilaya kwa miaka 5. Nimefanya kazi sana na Noah, nimefanya kazi sana na Mheshimiwa Ngiremo. Naomba niwasemee kidogo. Mheshimiwa Ngiremo, tumefanya kazi na wewe muda mrefu. Una uchungu sana na watu wa Ilboru. Umekuwa ukiwasemea sana kuhusu barabara, sasa barabara Ilboru na hii hapa ya lami. Kipindi kile wakati tunapambana hapa, watu walifungua kesi kuzuia barabara hii ili walipe fidia. Tuliongozana na wewe kwenda kuomba baadhi ya watu watoe kesi mahakamani na tulifanikiwa. Ulikuwa unapenda sana hao watu. Umekuwa ukiwasemea na uendelee kuwasemea na uendelee kuwatetea. Na kata yako ina wamama na vijana wengi ambao pia wanahitaji mkopo wa halmashauri. Ukalisimamia ile, maana unakwenda kuwa diwani asubuhi kweupe. Mheshimiwa Noah, nimefanya kazi na wewe na mimi ndo nilipeleka jina lako siku ile kwa mkurugenzi kama mwenyekiti wa halmashauri ambayo tulikuteua. Madiwani wenzako walikuwa wameteua mtu mwingine, lakini mimi nikasema hapana, mimi nakujua una uthubutu, tukapeleka jina lako na ukateuliwa. Na ni kweli umesimamia halmashauri, umeonyesha uthubutu, miradi ya maendeleo imekwenda. Na umesimama pale ambapo mbunge wetu alikuwa haonekani, wewe ulisimama kama mbunge. Ziara za Jafo walizokuwa wanakuja, ziara za Gambo zote ulikuwa unasimama pale kwa niaba ya mbunge na ulitusemea sana. Tukuombe sana, watu wetu hao wanakuangalia hapa na wanakupa kura zao, ukawasemee na ukaelezea matatizo yao.
Mumeona kazi za rais wetu John Pombe Magufuli. Hatuna sababu ya kuongea sana. Niseme hivi, muda huu tuanzie ngazi zidandiane tupate maendeleo. Ninamwombea diwani wetu Lemris Moleli awe diwani wa eneo letu. Akishakuwa anafanya kazi za maendeleo, atakuwa na uhakika wa kumsemesha kaka yake ndugu yetu Noah. Noah ataongea na Magufuli, cheni itakamilika. Tusifanye mchezo wa kuigiza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva wanawake, safi! Asanteni sana.
Kufika malengo, ameziba mapengo,
Vijana, vijana hapo vipi?
upendo bwana wanazengo, anzeni vikao.
Ilboru oye! Hapo vipi? Ndugu mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, kaka yangu Saning'o, karibu sana kwenye kata yetu. Viongozi wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Wagombea hapa ambao niko na mheshimiwa mbunge na diwani. Kata ya Ilboru ni kata inayojitambua, ni kweli si kweli? Lakini kabla sijaongea sana, ninaomba niwaombe msamaha. Yawezekana kwa njia moja ama nyingine, chama changu cha Mapinduzi ninachokipenda sana labda kiliwakwaza, kiliwauzi, lakini hata maandiko matakatifu yanasema samehe 7 mara 70. Lakini katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15 imezungumzia lazima umsamehe anayekukosea ili na wetu Baba yetu wa mbinguni aweze kuwasamehe. Kazi mnaijua ninyi. Ikifika tarehe 25 tunaenda kufanya uchaguzi wa kisayansi. Mimi naomba kwa kifupi sana niwape ushuhuda. Duniani kila mtu anaweza akakosea, lakini Mungu hakuchagulii jirani wala mtu wa kuishi naye. Unaweza kumchagua mzazi wako. Kuna mtu amechagua azaliwe na baba yake. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichotulea Watanzania. Watoto wadogo, mabinti zangu, tunatakiwa tukitumikie, tukipende Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sisi kule Usukumani, kwa watu nao waheshimu, Si lazima awe baba Mwenyezi Mungu, ni lazima upige magoti kwa heshima na taadhima. Kata yangu ya nyumbani Ilboru, jina kubwa lililotoa viongozi wa nchi hii. Kanisa lilipokuja lilifika Ilboru. Kwa heshima hizo hizo na kumheshimu Mwenyezi Mungu, ninaomba niwaombe kura kwa watu wafuatao. CCM oye! Figa la kwanza, naomba kura kwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nini namwombea Dr. John Pombe Magufuli? Ni mzalendo, anawapenda Watanzania, ni baba aliyesimama, mwenye hofu ya Mungu. Na pale mabeberu walipotaka tufungiwe ndani, alituambia tuombe, fungeni siku tatu, kila mtu kwa imani yake, na korona ilisepa. Magufuli oye! Wangapi wanampa Dr. John Pombe kura? Sijaona pale. Wangapi wanampa Dr. John Pombe Magufuli kura? Nikiwa nimeendelea kupiga magoti kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninamwombea mgombea ubunge kaka yangu Noah. Wangapi wanampa Noah kura? CCM oye! CCM oye! Wa mwisho, kama nilivyosema, mimi ni mwalimu. Kwa heshima na taadhima, ninaomba kura zote kwa Mwalimu Ngiremo. Wangapi wanampa Ngiremo kura? CCM oye!
Barabara ya Ilboru ililetwa milioni 270 na iko kwenye matengenezo, na baada ya hapo nafikiri kwamba tutapita kama carpet. Mnakumbuka barabara ya Mianzini Timbolo? Barabara ya Mianzini Timbolo ilikuwa kama korongo. Mwaka 2016 ndiyo barabara hii ikajengwa kwenye nikiwa diwani wa Ilboru. Kwa hiyo na hakika kwamba tutasaidiana, mkinichagua nitawatumikia. Wazee wangu hapa, naombeni kura zenu, naombeni kura zenu zote.
Namba tatu ni kueleza Chama cha Mapinduzi katika ilani yake ya 2015-20 imefanya nini. Tayari hoja hiyo imeshasemwa na mwenyekiti na wasemaji mbalimbali ambao wamepita. Kwa hiyo nimebaki na kazi moja, kazi mbili, ya kujitambulisha kwenu na kuomba kura na kueleza kwamba nitafanya nini katika jimbo la Arumeru Magharibi, hususan katika kata ya Ilboru, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, diwani Mheshimiwa Ngiremo, wananchi, Chama cha Mapinduzi, wadau wa maendeleo na washirika wengine wanaopenda kata ya Ilboru na jimbo la Arumeru Magharibi. Waheshimiwa wananchi na viongozi, mimi ndiye Noah kwa wale wasionifahamu. Sasa kiongozi yoyote anapochaguliwa au anapotegemea kuchaguliwa au wananchi wanapotaka kumchagua, wanamchagua wakiwa na matumaini katika mambo makuu matano au sita. Moja, lazima wananchi wana matumaini kumchagua kiongozi wakiamini kwamba atakwenda kutekeleza masuala ya elimu, afya, maji, barabara, masuala ya uchumi na mambo ya kilimo, mifugo na maeneo mengine ambayo yanagusa maisha ya wananchi. Kwa matumaini hayo, inatakiwa kuchaguliwa kiongozi makini na mahiri na kiongozi ambaye ana upendo, umoja, mshikamano, mwenye kujua shida za wananchi katika nyanja zote, watoto, wazee, vijana, kina mama na wote ambao wanastahili kuheshimiwa na kupewa huduma bora za kijamii. Mimi kama mbunge, mtakaponichagua, nitahakikisha katika afya tumehakikisha, je, Ilboru wana eneo la kuweka zahanati? Kama hawana, tutashirikiana na ninyi wana wa Ilboru Na viongozi wote kwa ujumla, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, wananchi, viongozi na wadau wengine, kuhakikisha kwamba je, Ilboru tunawezaje tukapata mahali pa kuweka zahanati. Tukishirikiana kwa pamoja hilo kwenye afya tutakuwa tumetatua, ili wakina mama, wazee na watoto na watu wengine wenye shida mbalimbali na taabu na ugonjwa waweze kupata huduma hiyo ya afya.